Ziko changamoto nyingi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hizi tutakazozitaja kazi ambazo tumezifanya haimaanishi sasa changamoto zimekwisha. Changamoto hazijakwisha, tunaishi nazo, tuko nazo kila siku. Lakini huu ni mwanzo wa kuonesha namna ambavyo tunajitahidi kadri tuwezavyo kuweza kutatua changamoto tulizonazo. Ndugu mwenyekiti, changamoto ziko kwenye maeneo mbalimbali, lakini taarifa hii inaeleza kwa ujumla hasa eneo la elimu kwa maana ya shule zetu za msingi na shule za sekondari, lakini pia inaeleza mchango wetu kwenye eneo la afya, mchango wetu kwenye ujenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mchango wetu kwenye maeneo ya miundombinu na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Kwa namna hiyo, ndugu wajumbe wa mkutano huu, mtakapokuwa mnaipitia taarifa hii mtakutana na haya niliyoyazungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakapokuwa namalizia taarifa hii nitaeleza yale ambayo yanaendelea kufanyika katika mwaka huu 2020 ambao tutawarudia wananchi kuomba ridhaa yao, lakini ni vizuri sisi kama watu ambao tutaenda kuzitafuta hizo kura, basi tuwaeleze wananchi dhamira njema ya serikali kwamba tunao mpango wa kutekeleza hiyo ilani, na hata kama hatukufanikiwa kutekeleza ilani yote, nia yetu ya kutekeleza ilani yote iko pale pale, na tunatamani changamoto zote tungeweza kuzishughulikia. Ndugu mwenyekiti, katika kitabu hiki tukienda sehemu ya kwanza kwa maana ya ukurasa wa pili, ukiangalia hapo inaeleza kwa ujumla kuhusu maendeleo ya mwaka 2015 mpaka 2019, lakini tunaanza kueleza kwenye sekta ya elimu. Maelezo marefu yako hapo, lakini ukienda ukurasa wa 4 na wa 5 utazikuta hapo idadi na majina ya shule za msingi ambazo tumeshazipitia na kuweza kuzihudumia kwa uchache. Katika matumizi kwenye hili eneo tumeweza kutoa mchango wa milioni 95,171,552. Kwa hiyo katika hii miaka minne, huu ndio uliokuwa mchango wetu sisi kama taasisi ya Tulia Safi ambayo mimi ndio naisimamia. Kwenye eneo la shule za sekondari pia utakuta taarifa hiyo katika ukurasa wa 7, ambao mchango wetu kwa ujumla kwa shule ambazo zimeorodheshwa hapo ni milioni 68,438,600. Huo ni mchango kwa upande wa shule za sekondari. Lakini ndugu mwenyekiti, mchango huu haujahusianisha fedha ambazo huwa tunazitumia kwenye zoezi la kuwapa motisha walimu, shule na wanafunzi. Mchango wao utaukuta kwenye ukurasa wa 8 na 9, na hapo zimeorodheshwa shule, wanafunzi na walimu waliopata zawadi. Ndugu mwenyekiti, kwenye eneo la afya utalikuta kwenye ukurasa wa 11 na kuendelea, lakini mchango wetu wa jumla kwenye eneo la afya ni shilingi milioni 76,340,000. Taarifa hiyo iko kwenye ukurasa wa 12. Kwenye sekta ya maji, ndugu mwenyekiti, hapo mchango uliowekwa ni mchango kutoka serikali kuu, lakini pia halmashauri, na taarifa yake iko kwenye ukurasa wa 14. Kwenye upande wa miundombinu, ndugu mwenyekiti, hatukuweka maelezo marefu, lakini watakaposoma hii taarifa watakuta maelezo kuhusu mchango ambao umetolewa na serikali kuu, lakini pia na upande wa halmashauri. Hizi fedha zinazosoma hapa hazihusishi taarifa aliyosoma Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu ile ni mchango ambao ni serikali inatoa, na mimi nazungumzia ule ambao Kwenye upande wa biashara na uwekezaji na uwezeshaji wananchi kiuchumi, taarifa zake tunaziweka katika makundi mawili. Kwanza, yako makundi yale ambayo hupewa fedha sio kama mkopo. Yako makundi ambayo hupewa fedha lakini si mkopo, na haya taarifa zake ziko katika ukurasa wa 19 mpaka ukurasa wa 20. Jumla ya michango ambayo imetolewa kwa makundi haya ni shilingi milioni 40,034, bilioni 40,034. Haya ni makundi mbalimbali ambayo yamesaidiwa, lakini hizo fedha hazizorejeshwa Tulia Trust. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo pia wananchi na vikundi mbalimbali ambavyo vinawezeshwa na Tulia Trust ambavyo huwa vinapewa mikopo na huwa inabidi mikopo hiyo irejeshwe. Katika hiyo sehemu ambayo watu hupewa mikopo na wanatakiwa kurejesha, mpaka wakati tunapotoa taarifa hii, kiasi cha mikopo ambacho Tulia Trust imetoa, taarifa ziko katika ukurasa wa 22, ni bilioni 2.2. Bilioni 2.2. Taarifa hii iko katika ukurasa wa 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ujenzi wa chama, taarifa iko kuanzia ukurasa wa 24. Kwa ujumla wake, fedha zilizotumika katika shughuli mbalimbali za kusaidia chama hapa na pale, kwenye eneo hili zimewekwa fedha zilizosaidiwa CCM mkoa, lakini pia kwa wilaya ya Mbeya mjini. Kwa upande wa Mbeya mjini ni milioni 67,450,000. Milioni 67,450,000. Ndugu mwenyekiti, yako pia maeneo mengine ambayo sisi huyafanyia kazi kuweza kuifikia jamii, na haya ni mambo ambayo kwenye taarifa hii yameitwa masuala mtambuka au mambo mtambuka, yanakutwa kwenye ukurasa wa 27 na kuendelea. Katika eneo hili kuna tamasha la ngoma limeelezewa hapo, viko vikundi mbalimbali ambavyo huwa vinashiriki na vinaposhiriki vinapewa zawadi. Na hata hapa kwetu Mbeya Jiji viko vikundi mbalimbali ambavyo vimewahi kupata hizo zawadi wakati wa tamasha, ikiwa ni pamoja na pikipiki, lakini pia na fedha taslimu. Na vikundi vilivyopata zawadi, nikikumbuka kwa haraka haraka, nadhani kuna vikundi kutoka kata ya Iduda na kuna vikundi kutoka kata ya Isyesye. Nadhani kata ya Isyesye walipata pikipiki, sikumbuki na kata gani, lakini wote hao huwa wanashiriki kwenye tamasha la ngoma za jadi na wanajipatia zawadi ambazo zinawasaidia wao kama vikundi kufanya shughuli zao za maendeleo na za kiuchumi ili waweze kuondokana na umaskini. Pamoja na tamasha hilo, pia huwa tunafanya mbio ambazo zinaitwa Mbeya Tulia Marathon mwezi wa 5, na hata mwaka huu, ndugu mwenyekiti, mimi nimeshaanza kujifua, pamoja na kwamba kilo zimeongezeka kidogo, lakini najifua kwa ajili ya kushiriki kwenye hizo mbio, yumkini nitashinda zawadi. Kwa ujumla wake, hizi mbio tunapozifanya zinatusaidia kukusanya fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwenye eneo la elimu na afya. Baadhi yenu ni mashahidi wale walioshiriki kwenye zoezi la tarehe 9 hapa. Tulienda kukagua shule ya sekondari Loleza, na pale yako mabweni mawili ambayo Tulia Trust ilikarabati kwa gharama ya shilingi milioni 34. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhamasisha wananchi kushiriki mbio hizi kwa sababu zinatusaidia kupata fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii. Ndugu mwenyekiti, jambo lingine ambalo tunafanya kufikia jamii ni ligi ya bodaboda. Ligi ya bodaboda huwa inafanyika baada ya ligi ya walimu. Kwa sasa hivi ligi ya walimu inaendelea, na baada ya ligi ya walimu itafuata ligi ya bodaboda. Ligi ya bodaboda huwa wanapewa jezi.
Endelea kuzungumza na wadau mbalimbali ili tuendelee kuzifikia shule mbalimbali na maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji huduma, hasa kwenye eneo la zahanati, kwenye eneo la vituo vya afya. Na nilizungumza kwa kifupi kuhusu miundombinu, lakini kwa sasa hivi nimeambiwa kwamba nifafanue kidogo kabla sijamalizia hii taarifa. Naamini taarifa itakayofuata itakuwa na hayo maneno, lakini kwa sasa lipo greda ambalo watu walikuwa wanaita greda la Tulia. Jamani, sio langu, nimeazima. Nimeazimwa, limetoka mkoa wa Songwe na litaondoka wiki hii, lakini mpaka sasa sehemu ambazo limeshafanya kazi ni kata ya Nsalaga, kata ya Uyole, kata ya Iganjo na kata ya Iyela. Kwa hiyo wako Iyela nadhani ya asubuhi, alafu mchana wataenda kumalizia kata ya Iganjo, alafu tutaliomba tena hapo baadaye tutazifikia barabara nyingine. Kwa hiyo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa na lakini wataalamu wake wako hapa. Tunatamani hizi barabara zinazofunguliwa sasa na hizi juhudi mziweke kwenye mipango yenu ili ziendelee kufanyiwa kazi na wananchi wasiendelee kupata tabu tena ya kubeba watu kutoka maeneo kwenda maeneo waweze kutumia usafiri. Maana kuna maeneo ambayo watu wanabebwa, yaani maiti inabidi ibebwe kwa mwendo mrefu kwa sababu hakuna mahali barabara inapitika. Kwa hiyo niwaombe mziingize kwenye mpango hizi barabara ambazo zimelimwa safari hii. Lakini zoezi hili litaendelea na sisi tutajitahidi kutafuta wadau wengi zaidi ili barabara zetu ziwe zinapitika hapa Mbeya mjini. CCM oyee! Ndugu mwenyekiti, katika ukurasa wa 30 tunaeleza mafanikio ambayo tumeyafikia. Nadhani ndugu wajumbe kwa kuwa wanavyo hivi vitabu wataweza kuyasoma hayo, lakini pia ukurasa wa 31 tunaelezea changamoto ambazo bado zipo, kwa sababu changamoto hizi ndizo zinazotuongoza kuona namna gani tunaweza kuendelea mbele katika mipango yetu. Ndugu mwenyekiti, kabla sijahitimisha, niwaombe sana ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwa sababu ninyi ndio kikao kikubwa kabisa katika wilaya yetu hii ya Mbeya mjini kwenye Chama cha Mapinduzi CCM oyee. Niwaombe sisi sote tuwe ni watu ambao tunazungumzia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa kwetu. Tusipozungumza sisi, wenzetu wana mabaya yao wanayopenda kusema kwamba serikali haijafanya hiki, serikali haijafanya vile. Sasa mimi kama mmoja wapo wa viongozi wa nchi hii, lakini pia viongozi wa hapa Mbeya mjini, natamani wana CCM Na wala asitokee mtu wa kutubeza huko nje, majibu yake tunayo. CCM oye! Tunaanza sisi mwaka huu, ni muhimu sana kusema mambo mazuri ambayo serikali imefanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kutoa maelezo kidogo kuhusu humu. Mtakaposoma vizuri taarifa, pia ina maelezo kuhusu fedha za mfuko wa jimbo. Wako watu mahali wakiambiwa hapa ni mfuko wa jimbo umejenga darasa, basi wanakuwa wanyonge kwa sababu jimbo ni la mbunge. Zile ni fedha za serikali. CCM oye! Wewe kama umekuja pale kukagua, nenda na uniform yako kifua mbele. Zile fedha zimetolewa na serikali, zimetokana na kodi ya wananchi. CCM oye! Na ndio maana zinapita halmashauri. Sasa lazima tuzifahamu hizi tofauti ili tuelewe. Unapoambiwa mbunge ametoa nguo za shule kwa watoto wa shule kupitia mfuko wa jimbo, ni hela za serikali. Hata wewe kijana wako pale upo. CCM oye! CCM safi. Kwa hiyo usitembee kinyonge. Oh, sasa sisi huku darasa wamesema mbunge, mfuko wa jimbo, mfuko wa jimbo ni hela za serikali. Na hizo fedha ni tofauti kama sisi tunaosema Tulia Trust imetengeneza darasa. Zile ni fedha sisi tumetafuta kwa wadau, sio hela za serikali. CCM oye! Kwa hiyo asisimame mtu ukajiona mnyonge mnyonge kwa sababu kata yako diwani sijui kapewa hela na mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo ni hela za serikali, tembea kifua mbele, utekelezaji wa ilani ya CCM. Ndugu mwenyekiti, nimalizie kwa kuwaomba sana tuwe macho kufuatilia kazi zinazofanyika katika maeneo yetu. Hata kama tumefanya kwa kidogo, kidogo hicho ni mfano na wa kufanya wewe kama mwana CCM useme tumeanzia hapa, tutakufikia. CCM oye! Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, nakushukuru sana kwa fursa. Naamini kwa sababu kwenye kitabu hiki tumeeleza kwenye hitimisho kwamba pengine